Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Kitu ambacho tulikuwa tukisubiri kwamba Zari the Boss Lady kwamba atafika maeneo haya, ni kwamba unayemwona yule ni Zari the Boss Lady ndani ya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Huyo ni Zari the Boss Lady ameshafika maeneo haya. Ni kwamba dada, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Bwana, nzuri kabisa. Unamwonaje Zari the Boss Lady kufika maeneo haya?
I say, kwanza tumefurahi sana, tumekuwa surprised, hatujategemea kama atatutembelea leo. Kwa kweli, the way tulivyokuwa tunamuona na jinsi alivyo, she's so beautiful. Very pretty.
Ukimuona pale unamuona ni bonge la mrembo kabisa.
Bonge la mrembo, yani huwezi kujua kama ana watoto watano. Sahihi.
Ukimwangalia Zari, ukimuona pale watu wanakuambia Zari kama umri umeenda hivi, yani kama Diamond bado mtoto mdogo sana na Zari kama na miaka 40 hivi. Wewe unaizungumziaje hii?
Ah, hapana.
Yani Zari ana miaka 40, Diamond miaka 30.
Kwa umri wake na jinsi alivyo ni vitu viwili tofauti. Yaani anaonekana bado mtoto mbichi kwa na Diamond jinsi alivyo. Kuna wengine ni watoto wadogo, lakini ukimweka na Zari anaonekana kikongwe kuliko Zari. Kwa Diamond hajakosea.
Diamond hajakosea.
Hajakosea kabisa.
Watu wengi wanapenda sana kusema kwamba Zari warudiane na Diamond Platnumz. Wewe ukimuona Zari hapa ni kwamba ameleta watoto ama amekuja moja kwa moja kuanza mahusiano na Diamond?
Hapana, kiukweli ye mwenyewe alizungumza kuhusu kuja kwake. Amewaleta watoto. Lakini kwa jinsi alivyo Diamond mwenyewe alivyomuona, nahisi Kapagawa, lazima apagawe.
Kapagoa.
Mtoto mzuri.
Watu wanakuambia Zari inalala tu kwenye mahoteli ya mjini huko, yani halali nyumba moja ya Diamond Platnumz.
Ah, hiyo siwezi kujua. Sawa. Sisi tunamuona yuko na watoto wake, yuko na nini. Hata hivyo ni mtu ambaye Zari ni mwanamke ambaye anajitambua. Zaidi mimi naona yuko busy na masuala ya kifamilia, kazi. Si unaona amekuja tu lakini ana mambo mengi ya kufanya, unajua eh? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa. Kwa hiyo hata Diamond angepata mtu kama huyu, mimi nahisi ndio mtu sahihi kwake. Kwa sababu ni mtu ambaye ameshapitia mengi, ameshafanya vitu vingi, lakini bado anadai.
Tunamwona pale Zari ana check check pale nguo nini. Watu walikuwa wanasema kwamba Zari labda ange drop hapa na Diamond Platnumz, lakini Zari kama Zari amedrop yeye kama yeye akiwa ameambatana na Tiffah Nila ni Zari anaonekana ni amejaa furaha sana. Labda kama Miss Mondi nini. Unaona Tiffah ana furaha sana pale akiwa na nyuma ya mama yake pale.
Yeah, si unajua tena. Mtoto ni mama.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni sales.
Ah, mtu wa Oh.
Sales advisor.
Okay.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Karibu sana.
Sasa mtazamaji, ni kwamba tuko maeneo ya Mlimani City hapa. Zari tunavyomuona anachagua chagua pale nguo. Tunamuona pale Zari ana check check pale nguo nini.
What do you know?
This.
You even know how to play?
Yeah.
You even know how to make?
Find ABC.
So what do you want? You need to choose. You need to be specific.
This.
No.
I need to this one.
What else, Mama?
Tiffah.
Anatuendesha huku, anatuendesha.
Tosha kidogo, acha wafanye shopping.
Ah, okay, sawa.
Wacha wafanye shopping.
Haina neno, haina neno.
Ndugu mwandishi.
Yeah.
Jamani, tunaelekea Max.
Oya, tuongeze mwendo basi.
Sawa sawa.
Zari.
Oya Max, Max, naenda Max. Max wazee. Oya Max wazee, Max. Twende. Oya naelekea Max.
Pacha yupo. Kagoma kuja.
Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.